بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حتى على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم، وصلنا إلى قول الشيخ وهو شرعا، sio المفلس. Tunamzungumzia muflis, sio? Karibian, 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 tagarram ila siku pia mpaka mwambie mkaribie. Tunazungumzia muflis. Nani muflis, sio? Tulisema kwanza muflis yuhjaru alayhi fi a'yani malihi, laysa fi kulli al-amwal, فممكن أن يتصرف في الذمة. ذكرنا هذا، ممكن أن يتصرف في الذمة. Aweza kwenda dukani amwambie mwenye duka niuzie hicho kitabu kwa 1000, biashara itasihi. Manake ile kusema kwa 1000 ni 1000 ambayo iko kwenye nini? Kwenye dhima. Lakini shida iko wapi? Akishanunua kile kitabu pia kinakuwa mahjur alayhi. Manake inakuwa ni min a'yani malihi. Kisha yule mwenye kuuza ni vipi? Alomuuzia kitabu tumwambia yeye pia anaingia kwa wenye madeni, anaingia kwenye line, kuna foleni maana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hatuko pamoja? Muflis tumesema ni mahjur alayhi. Ni mahjur alayhi fi a'yani malihi, katika mali alonayo. A'yan, ain, simu, kitabu, kofia, yani nguo, nyumba, gari, ana pesa ambazo ziko zile zinaitwa nini? A'yan malihi. Zile yeye pale hawezi kutasarrafa, hawezi kuziuza, hawezi kununua, hawezi kutoa sadaka, hawezi kufanya chochote. Sawa? Lakini anaweza kutasarraf fi dhimma, yani anaweza kutasarraf, anaweza kununua si kwa zile pesa sasa, kwa kitu ambacho kiko kwenye dhima. Yani vipi? Mtu akwambia bwana niuzie hiki kitabu kwa 1000, nitakupa baada ya mwezi, ama nitakupa kesho, ama nitakupa kesho kutwa, kwa 1000. Almuhimu kwa 1000 pale. Tumwambia imeswihi ile akdi. Imefanya nini? Kisha yule mwenye duka mfano amwambia ha, nipe hiyo 1000, hawezi kutoa 1000 mbe. Maana ile 1000 aliyokuwa nayo mfukoni ile yeye ni mahjura alayhi kuitumia. Sasa atamwambia bwana wewe umeingia katika madeni, listi ya wanaonidai. Umeshaelewa? Ah, yule atasema vipi? Hastaki tena. Ah, haina neno. Sasa pale ana khiari. Mimi sikujua kama huyu ni mahjura alayhi. Tuko pamoja? Mafhumu? Ah. Hiyo sasa ndo atasarruf fi dhima. Anaweza kutasarraf katika dhima. Katika dhima. Sasa mani al-muflis? Mani al-muflis? Alhamdulillah. Kitambo.
Tatu mimi naja nao narejea nao.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Sawa, sasa asema wa huwa shar'an, yani al-muflis, يقول الشيخ رحمه الله وهو شرعا من زاد دينه الحال اللازم لآدمي على ماله. ركزوا. Muflis ni mtu aina gani? Akwambia man zada dainuhu. Man zada dainuhu الحال، أي دين؟ دين عندنا دين، الدين قد يكون حالا وقد يكون مؤجلا، صح أم لا؟ ما هو الدين المؤجل يا chuma يا حديد؟ ها هات. ما هو الدين المؤجل وما هو الدين الحال؟
Ni kama ile nafaka ya mwanamke.
ما هو الدين المؤجل؟ الله يعينكم. Hilo chelewesha, yani deni ambayo si lazima ilipo sahihi. Ad-dain al-hal ni ile deni ambayo sahihi tayari ishafika ile tarehe ya kulipwa. Ad-dain al-muajjal ni ile deni ambayo tarehe yake haijafika. Sawa? Ad-dain al-muajjal. Kwa hivyo deni ambayo tunaangalia hapa ni ile deni ya sasa. Yani mfano sasa, piga hesabu. Nyinyi mko 10 eh? Nyote mwanidai. Watano deni yao leo ilikuwa nafaa kufanya nini? Kuwalipa. Leo ndo tarehe yake imefika. Watano deni yao inakuja baada ya miezi miwili. Wale watano wakaenda wakanishtaki kwa hakim. Bwana yule ana deni letu hajatulipa. Hakim ananifanya mimi nakuwa mahjura alayya, sio? Yahjur alayya. Alhakim yahjur alayya. Maana yake siwezi kwenda kununua, kuuza, siwezi kupeana sadaka na nini, sio?
Lakini amenifanyia hajri. Manake yeye kwanza mpaka aangalie deni ni kiasi gani na mali yangu, sio? Ataangalia deni lote ile? La, tunakwambia ni ile ad-dain al-hal peke yake, ile deni la watu watano peke yake. Hata nyinyi mna ngapi? Huyu anadai 1000, huyu anadai 2000, huyu anadai 3000, 4000, 5000. Kisha mimi nina pesa ngapi? Mimi nina 10,000. Ama tuseme mimi nina 25,000. Mimi kama nina 25,000, na wewe 1000, na wewe 2000, hiyo ni 3, 6, 10, 15. Hai. Tamwambia kadhi ama hakim hata unifanyia hajri. Kwa sababu gani? Pesa yangu imezidi ad-dain al-hal. Lakini lau angepiga hesabu na hizi zilizobakia, labda huku pia ni 1, 2, 3, 4, 5, itafika 15 nyingine. Kwa hivyo yote ni 30. Angehesabu zote angenifanyia hajri. Lakini deni la hawa linakuja baada ya miezi miwili. Deni la hawa linakuja baada ya miezi miwili. Kwa hivyo deni la hawa halihesabiwi. Kwa hivyo ad-dain al-muajjal la yuhsab. Tamam. Ndio maana hapa akwambia manzada dainuhu, yule ambaye imezidi deni lake alhal, deni la hivi sasa. Sawa. Kwa hivyo mtu hafanyiwi hajri kwa deni ambalo ni nini? Ni muajjal, sawa? Na hata hilo deni ambalo ni muajjal, sasa tuseme amekuja akiangalia pesa zangu ni 10,000, sawa? Na deni ni 15,000. Deni la sasa. Deni ambalo mnafaa leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10 Novemba ama? Jamadulula ni tarehe ngapi? 18, ikhtalafa alulama. Almuhim. Sasa tuseme akiangalia deni langu, mimi nina deni nafaa nililipe, mfano Ramadhani. Kuna deni nafaa nilipe Ramadhani. Na kuna deni sahihi nafaa kuwa nishalilipa. Labda jana nilikuwa nafaa kuwa nishalilipa. Hao watano wakaenda wakanisema. Wakaenda wakinisema kwa hakim, hapo hapo mimi nafanywa hajri ikiwa mimi nina 10,000 na hili deni ambalo ningefaa kulilipa limefika 15. Kuna hawa ambao deni lao linakuja Ramadhani. Je, wao tunawaambia moja kwa moja ile deni inabadilika kwa ajili mimi ni mahjur alayya. Moja kwa moja inabadilika pia yao inakuwa hal ama inabaki vile vile mpaka Ramadhani? Inabaki hivyo hivyo. Yani hadha ad-dain al-muajjal la yahillu bil hajri. Kwenye taaliqat ameambia ad-dain al-muajjal la yahillu bil hajri. Hii deni ambayo imecheleweshwa haitokuwa hal, haitobadilika. Tukwambia haya pia hawa sasa wataingia kwenye foleni wangoje mali yangu yakiuzwa wapewe. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Manake kama mnavyojua, shawatajia mara nyingi, hakim atakuja yale mali yangu atayakusanya, atayauza, kisha atawalipa wale wanaonidai, sio? Sasa hawa deni yao ni Ramadhani. Hakim akija akiuza, sasa ni Jumadul Ula, akija akiziuza vile vitu, akiuza yale mali akawapa hawa pesa ikabaki, je, mtapewa nyinyi? Mpewe. Kwa ajili deni lenu bado mpaka likija, idha halla ad-dain khalas, ikija sasa huko ndo tutaanza story nyingine, tutahesabu tena, sawa? Kwa hivyo deni lenu linabaki pale pale, sawa? Asema shekhe, wa huwa shar'an man zada dainuhu alhal, allazim. Deni lazima liwe lazim. Deni ambalo si lazim, deni ambalo halijalazimu si sababu ya hajri. Deni ambalo halijalazimu si sababu ya nini? Si sababu ya hajri. Deni ambalo halijalazimu kama nini? Juala. Mfano mimi nasema ambaye ataniletea gari langu, nampa 5,000. Gari limepotea. Ambaye ataniletea gari langu nitampa 5,000. Tayari lile deni nishajiwekea juu yangu, lakini hal lazima hadha dain? Huwa ailun ila luzumi binafsi bighairihi, yani bil amal, sio? Tulieleza jamani, sahau. Deni hili la juala ni ail ila luzumi, lakini si binafsihi, si ati ile deni lenyewe tu hivi litakuja. Ile ni bil amal, mpaka mtu akifanya kazi ndio ile deni litabaki sasa kwenye shingo yangu. Sasa deni hili, je, mtu yani mfano Mukhtar amesema sawa mimi nitaenda. Mukhtar amesema sawa mimi nitaenda nitakuletea nini? Gari lako. Kwa hivyo kwa mwanzo kama ambaye ananidai 5,000, lakini tayari mimi lazima ile 5,000 nimpe? La, ni mpaka akishaniletea nini? Lile gari. Sasa hakim anaweza kuja akasema huyu anakudai 5,000, kwa hivyo wewe ni mahjura alaik. La. Kwa sababu ile deni halijakuwa nini? Halijakuwa lazim. Kwa hivyo kwanza man zada, kwanza ni ile ambayo imezidi deni lake. Deni lake lipi? Alhal, lile ambalo anafaa kuwa amelilipa sasa. Allazim ambalo limemlazimu. Sawa?
Liadami. Hapa sasa kuna maneno, ile deni lazima liwe la mwanadamu. Liadami ala malihi, ile ala malihi yani manzada dainuhu ala malihi, sawa, manzada dainuhu ala malihi. Kisha sasa hizi za katikati ni sifa za nini? Za ile deni. Deni kwanza iwe ni hal, kisha iwe ni lazim, kisha kwambia liadami, ile deni iwe ni deni la mwanadamu. Wa huna alkalam wal khilaf, Allah yainu. Ikiwa deni la Mwenyezi Mungu, ikiwa deni ni la Mwenyezi Mungu, je, anafanywa hajri? Deni la Mwenyezi Mungu anafanywa hajri? La. Isipokuwa Ibn Hajar ana maneno. Nani ametwali? Nani ametwali? Maanake kwenye taalikati amewaandikia. Wale wenye taalikati chini ameongezea taaliki juu ya taaliki. Ama hakuongezea? Maanake kwangu iko. Al-Imam Ar-Ramli akwambia deni la Mwenyezi Mungu halifanyiwi hajri. Sasa tupige mfano tena. Mfano sasa amiri ananidai 5,000. Amiri anadai 5,000. Mimi nina 7,000. Mfano mimi nina 7,000. Amiri anidai 5,000. Kisha wakati huo huo nadaiwa zaka. Nadaiwa zaka 5,000 nyingine labda nadaiwa zaka. Kwa hivyo mimi kikamilifu nadaiwa ngapi? 10,000. 5,000 ni haki Adami na 5,000 ni haki Allah. Akikusanya zote, hal ana mahjur alayya? Mimi ikikusanywa ile deni lote kikamilifu, akihesabu 5 haqullah na 5 haqul adami, je, hakim ana haki ya kunifanyia hajri? Maana mimi na 7,000. Kwa hivyo deni limezidi mali yangu, basi hakim ananifanyia nini? Hajri. Hii ni ikiwa atahesabu haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yani manake 5 ni haki adami, 5 ananidai ni amiri, 5 ni haqullah zaka, na mimi mwenyewe na 7,000. Kwa hivyo lile deni limezidi, yani mali yangu kihesabu yote inakuja 7,000 labda. Kwa hivyo deni limezidi nini? Imezidi mali yangu, pale nafanywa hajri. Lakini hii ni tukisema kuwa haqullah inafanya nini? Inahesabika. Na hapa sasa ndo kuna khilafu. Kihakika sisi tumesema haq, yani ad-dain alhal allazim li adami. Hapa inafahamika kuwa deni ikiwa la Mwenyezi Mungu ufanyie hajri. Deni ikiwa la Mwenyezi Mungu ufanyie nini? Hajri. Mfano sasa mimi sidaiwi na mtu yote mwanadamu, lakini nina deni la zaka. Na deni la zaka ile ni haki ya nani? Haki ya Mwenyezi Mungu. Ama niliweka nadhiri, mimi niliweka nadhiri bwana, angalia. Nikipata kazi sehemu fulani ama nikipasi mtihani, nimeweka nadhiri nitatoa 20,000. 20,000 ile ni haki ya nani? Haki ya Mwenyezi Mungu, sio? Nitatoa 20,000 na labda ukaweka tarehe, nitatoa 20,000 leo ni Jumadul Ula tarehe 18, mwingine anasema 20. Tuseme ninaweka nadhiri nitatoa 20,000 tarehe 15 ya Jumada. Zile ya Mulbidhi nitatoa 20,000 wape watoto pale wale waliofunga wapate iftari nzuri. Marhaba. Haina neno. Ile inakuwa ni deinullah. Ile ni deni ya nani? Ni deni ya Mwenyezi Mungu. Na mimi mwenyewe walideni mtu ziqardha na shilingi 7,000 tu. Kwa hivyo nina deni la Mwenyezi Mungu 20,000. Lakini mimi mwenyewe nina elfu ngapi? 7,000. Hukumu yake ni nini? Tukwambia sifanyiwe hajri. Sifanyiwe nini? Sifanyiwe hajri. Kwa sababu hii ni deni ya nani? Lakini hii ni kauli ya al-Imam Ar-Ramli. Hii ni kauli ya al-Imam Ar-Ramli. Ibn Hajar akwambia la la la, ايش hadha al-kalam, hakuna machezo bwana. Ibn Hajar akwambia ikiwa deni la Mwenyezi Mungu ni hal, basi anafanyiwa hajri, kuna machezo. Yani pia deni la Mwenyezi Mungu linafanya nini? Linahesabika. Fakhtalafu fi dhalika. Iko hapo chini wewe kwenye taaliki, hata si huna haja ya kuandika. Hiyo hapo angalia. Hadha ma'tamadahu. Sasa
Sioni Ibn Hajar.
endelea.
Fa'tamadu al-hajj
Wa'tamada Ibn Hajar.
maandiko haja
Wa'tamada Hajim. Si nilikwambia mimi Ibn Hajar waandika Hajim. Mara ngapi nimewambia? Hajim yani ni Ibn Hajar. Labda sijui wewe kwa nini usahau, lakini wale wengine wenyewe juzi ninawaambia. Wale fasulu awwal, yani wale ninaosomesha Safina fasulu awwal. Naambia Ibn Hajar waandika Hajim. Al-Imam Ar-Ramli waandika Mimra. Sasa hapo wa'tamada Hajim yani Ibn Hajar, sawa? Wa'tamada Hajim yani Ibn Hajar annahu yuhjaru bidaini Allah in kana fawriyan kama fi tuhfa. Ikiwa ile deni ni deni ambayo anafaa ailipe kwa haraka. Mfano zaka. Zaka bwana ni hivi. Mwaka ukifika tutakwambia je, pesa unazo? Je, wale wenye kupokea zaka wako? Kama wale wenye kupokea zaka wako na pesa unazo, basi lazima ufanye nini? Lazima ulipe. Fauran, pale pale, immediately, lazima.
Sasa deni kama hili Ibn Hajar akwambia anafanyiwa hajr. Ili deni la Mwenyezi Mungu lilipwe. Dainullahi haqu an yuqda. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hivyo hii ni khilafu baina nani? Baina Ibn Hajar na Ramli. Sawa. Haya, ala malihi, iwe ile deni imezidi, nini? Mali yake. Sasa basi نتكلم عن الحاكم الآن. الحاكم سيأخذ هذا المال، سيأخذ مالي، ويجب عليه أن يبيع لأكثر الشخص رغبة. Amuuzie yule mtu ambaye ana raghba zaidi na kile kitu. Mfano mimi nauza gari. Ati nauza gari, yani mfano mimi nina gari. Yeye ataka kulipa deni, nina deni labda deni labda ni milioni. Na gari, na nyumba, na vitabu na nini. Ukipiga hesabu labda yote inakuja tu 800,000, yani 800,000. Inakuja 800,000. Na mimi deni langu ni 1000. Deni ni milioni. Sasa si atauza hivi vitu ili pesa ipatikane, wale jamaa wafanye nini? Walipwe. Lazima kwanza kila kitu akiuze kwa yule mtu ambaye anakitaka zaidi. Kwa sababu mtu ikiwa anataka kitu zaidi ako tayari kutoa. Bal je, watekeshe. Sheria yake, sheria ntamu. Hapa Kenya na hata duniani inavyotokea, benki ikikupa deni inaweza kupa deni kisha inakwambia wanaweka dhamana labda nyumba yako, sio? Dhamana nyumba yako ama ndio hiyo rehani, rahan. Ile nyumba yako inakuwa marhun, sio? Wallahi wakorofi kweli. Wakati wa kuiuza wajua wanafanya nini? Hata hawajali. Vitu vyako wataviuza kwa bei ya kutupa, sio? Wataviuza kwa bei ya kutupa. Unajua maana ya bei ya kutupa? Bei ya chini kabisa, bei duni kabisa. Kitu chaweza kuwa ni 50,000, atakiuza 25,000, hana wasiwasi. Maana yeye anataka tu pesa yake itoshe aende za. Subhanallah, wallahi wakorofi sana. Sheria yule hakimu anaambiwa tafuta yule atakayetoa pesa nyingi zaidi. Manake sisi hapa kwanza hatutaki, tunataka deni lilipwe, lakini wakati huo huo tunataka huyu mtu asidhulumike. Tunataka huyu mtu asifanye nini? Asidhulumike. Na tuna sisi tunataka deni lote lilipwe. Sasa wewe lau utauza kwa bei ya chini, deni lote halitolipa. Itakuwa tumeuza kila kitu cha huyu mtu na wakati ule ule deni limebaki. Amedhulumika, amesumbuka yule mtu. Shaelewa? Kwanza nilikuwa nishawaambia kuwa pesa ya nafaka huwa hakimu anaweka kando, sio? Yaani anampa pesa ya nafaka, yani pesa chakula chake na familia. Sasa basi hakim kwanza anafaa kutafuta mwenye kununua kwa bei zaidi, kisha sasa la kunini zaidi. Ajib zaidi ni kuwa lau atauza kisha kuna muda ya khiari, kuna mudatul khiyari, sio? Mara akaja mtu mwingine kile kile kitu yuko tayari kulipa zaidi, lazima hakim afanye fasakhi ya ile akdi ya kwanza, maana ni zamanul khiyar, ili amuuzie huyo ambaye. Mafhumu au mafahimna? Fahimtu? Fahimtu? Mtakid? Idris, fahimtu? Kwa hivyo si lazima rudie, si lazima nipige mfano. Nipige mfano. Haya. Huyu Ahmad. Mimi tuseme nadaiwa. Hakim tulisema ilikuwa ni Idris, lakini sasa hakim tuna Amiri. Amiri ndo hakim. Halas. Hakim akaja piga hajri, kisha sasa akaja, haya sasa wacha mali yako tu yauze. Kaenda katafuta wateja, kauliza wapi, na kila kitu lazima kiuzwe kwa soko yake. Ala fikra, gari iuzwe kwa soko ya magari, manake pale ndo utajua bei ya juu zaidi. Vitabu iuzwe kwenye maktaba, manake pale ndo itajulikana bei. Sio wewe uende uuze gari katika sehemu hata si soko ya magari. Labda bwana kwenye soko ya magari utajua bwana hii haifai kuuzwa 100,000, labda 200,000. Almuhim, akaja akanifanyia hajri, kisha akachukua mali akataka kuuza. Katika kutaka kuuza, mteja wa kwanza aliompata ni Ahmad. Ahmad naye kama sisi. Bageni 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 bageni. Kwanza amiri hafai kuuza chini ya thamanul mithl. Unajua thamanul mithl? Yaani sisi kwa lugha yetu tunasema ile price ya biashara. Bei ati price ya biashara, price ya market, market price. Ile bei ya kwenye soko, bei ya soko hufai kuuza chini yake. Mfano hiki kitu bei ya soko ni 100, hakim hafai kuja kuuza 90, hafai hata kwa vipi. Labda mimi niridhie na iwe itatosha kulipa deni, sawa. Lakini hata hakim aje hapa iuze tu 90 kisa na maana ati ankosa, hakuna, lazima auze. Kwa nini? Kwa bei ya soko. Basi akaja kamuuzia Ahmad kwa bei ya soko 100, lakini wakafanya khiyaru shart. Akamwambia bwana angalia, lakini khiyaru shart siku tatu, Sawa sawa.
Ahmad amechukua gari mwenyewe akilipeleka, hop, gari liko fresh. Kumbe bwana Muhammad Ali, na Muhammad Ali ndo nasikia kidogo anazo, sio haya. Kumbe Muhammad Ali ile gari analijua. Akamwona Ahmed wewe vipi ile gari umelipata? Ah bwana, ninauziwa na Ahmed yule, yani mimi sasa. Hakim ndo ameniuzia. Shinga? Etoje? 100, labda 100 ama 100,000. Muhammad Ali hapo hapo akamfuata Amir. Akamwambia wewe naye vipi bwana? Ile gari mimi niko tayari, ilikuwa nitoe hata 200,000. Yaani baada ya 100,000 mimi niko tayari hata nitoe nini? 200,000. Lazima amiri, yani hakim sasa, lazima hakim amwambie Ahmed, baba fasakhtu al-aqda. Mimi manake wako kwenye khiyar shart. Wako kwenye nini? Khiyar shart. Sio ana haki, sio ati ana haki ya kuchagua mtafanya fasakh, ni lazima afanye fasakh. Afanye fasakh, amwambie Ahmad, baba nimefanya fasakh, lete gari, amuuzie chuma 200,000. Manake ndo deni lita. Tumeelewa? Wazi? Kwa hivyo lazima kwanza auze kitu laysa aqal min thamani almithl, kisha an yabi'a li akthari shakhs raghbatan, amuuzie yule mtu mwenye raghba zaidi na mwenye kuwa tayari kutoa pesa zaidi, na auze kitu kwenye soko yake, auze kitu kwenye nini? Kwenye soko yake. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha ni sunna yule hakim ikiwa atauza, ni sunna wakati wa kuuza iwe wale wenye kunidai wako pale, na pia mimi ambaye nimekuwa mahjura leo pia niko pale. Manake mimi nikiwa hata kama kitu itakuwa aqal min thamani almithl naweza kufanya nini? Kuridhia. Kumbuka wale wenye kunidai pia wana haki pale. Kwa hivyo wao watakuwa waona, mbona aqal min thamani almithl? Usiuze aqal min thamani almithl. Wao pia wana haki ya kukataa, lazima iuze kwa thamani almithl. Kwa hivyo ni sunna yule hakim akiwa anauza, sote tuwe tuko pale tunaangalia. Kisha sasa, kaifa yuqassamu almal? Kaifa yuqassamu almal? Alan mimi nadaiwa laki milioni tuseme. Pigie mfano wa milioni. Nadaiwa milioni na mimi nina 500,000. Vitu vyangu yani vani ni 500,000. Fabia hadhi al-ashya bi'at, tukapata laki ngapi? 500,000. Kaifa yuqsam? Je, tunampa yule alioanza kunidai wa kwanza ama yule mwenye nyingi, ama tunagawanya? Mfano watu ni watano, tutagawanya kila mtu laki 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 laki. Manake huyu aweza kuwa ni dai laki, huyu ni dai 200,000, sawa? Huyu ni dai 150,000, 150,000. Mwingine anadai tuseme 175,000, mwingine anadai 300,000. Hiyo ukiunganisha, labda mimi hata sijapiga hesabu, lakini labda ukiunganisha ni milioni 1, sawa? Sasa wanagawanyiwa vipi ile pesa? Manake mimi sina milioni 1. Kama ile deni ingekuwa, yani ile vitu, vile vitu vingeuzwa tukapata milioni 1, kila mtu angepewa yake. Lakini la, pesa ni 500,000 tu. Je, tutaigawanya vipi? Tutasema haya, angalia. Nani ndo wa kwanza alikuwa anadai? Tumpe yule wa kwanza kwanza. Tumlipe. Mfano huyo anadai 300,000. Tukimpa 300,000 Muhammad Amin ndo mwisho amekuja kunidai, Muhammad Amin apati kitu. Tukimpa huyu 300,000, huyu labda 200,000. 500,000 ishakwi. Wale watatu wamebaki sasa wanangoja mpaka mimi nikipata pesa nyingine. Haiko hivyo. Ama tutampa kila mtu 100,000 moja. Huyu aweza kuwa alikuwa anadai 100,000. Lakini wanadai 200,000, wanadai 200,000, wanadai 200,000, wanadai 200,000. Huyu anadai 100,000. Tukimpa huyu 100,000 na moja moja moja, itakuwa huyu ashasave, ashatoka kwenye nini? Kwenye inaitwaje ile mlolongo ama kwenye tabur, sisi tunaita tabur. Asha save, lakini hao wengine ni wapunguzia nusu. Kwa hivyo inagawanywa vipi? La yuqassam ala hasabi ar-ru'us bali yuqassam ala hasabi ad-dain. Yuqassam al-mal ala hasabi ad-dain. Yani sasa tupige hesabu. Huyu anadai laki, anadai 200,000. Yule anadai 200,000. Hizo ni laki ngapi? 500,000 hizo, sio? Kisha wanadai 250, 250. 250, 250, hizo milioni. Sawa. Wanadai 100,000, 200,000, 200,000, 250,000, 250,000. Hiyo ni milioni 1. Tunagawanya vipi? Tutakombea kila kitu ala hasabi yani percentage. Wao wenyewe wanasema bilqist. Unaangalia kile kiwango. Sasa nina 500,000, hatumpi huyu 100,000. Tunaangalia laki yake moja kwa alfu ni ushri, sio?
Kwa hivyo tunampa ushri ya nini? Ya 500,000. Tumeelewa? Huyu yake ni 200,000 kwa elfu, kwa milioni yani. 200,000 kwa milioni. Hiyo ni fifth khumus. Basi tunampa khumus ya nini? Ya 500,000. Kwa hivyo huyu atapata 50,000, huyu atapata 100,000, yule atapata 100,000. Kisha huyu ni hawa wawili ni 250, 250. 250 kwa milioni ni ngapi? Ha? Ni rubu. Ni rubu. 75 gani? Ni rubu. Ha? Yani 25% ni rubu. Kwa hivyo tunampa rubu ya nini? Ile 500,000. Rubu ya 500,000 125. Anapewa 125, 125. Inabaki huyu anadai 50, huyu anadai 100, huyu anadai 100, huyu anadai laki na 25 na huyu laki na 25. Tunangoja sasa nikipata pesa tena, na itakuwa kawaida ni hivyo. Baada ya miezi miwili ama mitatu, Ramadhani imefika. Vyuma hawa pia walikuwa wananidai, pia wao wanaingia kwenye nini? Kwenye mlolongo. Hakuna machezo. Wao pia sasa wanaingia kwenye sasa kungoja. مفهوم؟ واضح؟ هكذا شوف الشريعة مضبوطة جدا يعني. الشريعة مضبوطة جدا. Sisi tu hatutaki kuitwaje kufanya tatbiki. Yani na Mungu ametupa mtihani, sisi tujaribu, lakini Mungu ametupa mtihani tuishi katika nchi ambazo za Kiislamu. Mambo kama haya ni ngumu kutabikisha, lakini ingekuwa yatabikisha ingekuwa hakuna vita. Maanake khalas, sheria ni hivi, sheria ni hivi, hakuna unaitwaje makhraj. Lakini zama hizi ni mwenye nguvu, mwenye nguvu mpishe, sio? Anasema wenyewe Waswahili, mume nguvuze. Yani kila mtu ala hasabi nguvu yake. Wewe ukiwa na nguvu deni lako utalichukua, wewe huna nguvu utadhulumika. Subhanallah. Haya, asema suratul hajri ala safih. Sura ya hajri kwa safihi hii ni rahisi. Anasema suratul hajri ala safih an yubadhira amrun limalihi ba'da rushdihi. Ni yule Amr afanye mubadhara, avuke mipaka kwa ile pesa yake, sio? Avuke mipaka kwa ile pesa yake, limalihi, kwa mali yake, baada rushdihi, baada ya kuwa yeye alikuwa rashid, yani alibalighi akiwa yeye ni nini? Yeye ni rashid, alibalighi kuwa yeye ni mtu ambaye yale mali yake anayafanyia haki, sio? Kisha akawa mkorofi. Fayaqulu alhakim, basi anasema hakim, yani si ati akawa mkorofi, yani akawa sasa anafanya nini? Mubadhara. Akasema hakim basi kumwambia, mana'tu amran min at-tasarruf fi malihi, nimemzuia Amri katika kutasarraf katika nini? Mali yake. Ona mimi kitabu changu kimekwisha. Kitabu cha kwanza. Si niliwaambia mimi nimevigawanya mara tatu. Sawa. Kisha suratul Hajri ya pili, suratul Hajri ala al-muflis. Yarhamukallah. Suratul Hajri ala al-muflis. Asema Sheikh, suratul Hajri ala al-muflis an yakuna li Zaid ala Amr 1000 dinar. Rakizu. هذه حروف الجر تتعبنا كطلاب. أن يكون لزيد، ما معنى هذا؟ أن يكون لزيد على عمرو 1000 دينار، ما معنى هذا؟ Nani yomdai nani? Zaid anamdai Amr, sawa? Zaid anamdai Amr, anamdai dinari 1000. Asema halatun, ni hala na ni lazima, zaidatun ala malihi, imezidi nini? Mali yake. Yani mali ya hii deni imezidi mali ya nani? Mali ya Amr. Asema fayatluba Zaid, atake yule Zaid au Amr. Angalia, niliwaambia pale, nani anaenda kwa hakim? Muflis anafanywa hajri, lakini niliwaambia anafanywa hajri wakati gani? Antum nasitu. Yuhjar alayhi bitalabi man? Imma huwa idha talabahu binafsihi au alladhi yatlubu minhu ad-dayn. Yule mwenye kunidai yule aende kwa hakim, ama sote wawili tukaenda. Ndo hapa akwambia fayatluba Zaidun au Amr. Basi akaenda Zaid ama Amr akataka kwa hakim, au huma ama wote wawili, min alhakim, kutoka kwa hakim, alhajra ala al-amr, ala Amr, afwan, ala Amr. Yani wote wakaenda wakamwambia hakim, bwana mimi nataka ulifanyie hajri, ama Zaid ndo akaenda ama Amr akaenda, yoyote. Lakini hakim hawezi kufanya kutoka kwa kichwa chake, haiwezekani. Sawa? Fayaqula alhakim, basi yule hakim afanya nini? Aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mana'tu amran min at-tasarruf fi a'yani malihi, nimemzuia Amri kufanya tasarrufi katika nini? Katika mali yake.
Alionayo a'yan. Wazi? Rayid? Fahimna alhajr, sio? Kuna swali lolote katika hajr ama tuingie kwenye sulh? Ha, sema Sheikh as-sulh. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asemaje? Wasulhu khair, sio? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-sulhu jaizun baina almuslimina ama baina almuslimaini illa ma halala haraman au harrama halala. Mwanadamu kila kitu ambacho kuna nizaa, kitu cha kwanza ambacho chafaa kututia sisi hamu ni kutafuta sulhu, sio kutaka kumpa kila mtu haki yake, la. Katika kila nyanja ya maisha, katika kila nyanja ya maisha, wewe ukiwahi kusikia kuna mgogoro, usitake kwanza kumpa kila mtu haki yake, la. Wewe pigania kuwe na nini? Sulhu, watu waridhiane. Kwa sababu ukitaka kumpa kila mtu haki yake, kila mtu sasa ataanza kusema mimi nastahiki hii, nastahiki hii, nastahiki hii. Kila mtu ikiwa anapigania haki yake, tutapelekana pabaya. Mfano tuangalie kwenye ndoa, mume ana haki na mke ana nini? Ana haki. Mume ana haki kuwa akimtaka mke wake na mke wake hadhuriki na chochote, basi mke wake afanye nini? Amuitikie. Mke ana haki ya kupewa chakula. Mume ana haki ya mke kumtii, asitoke bila ruhusa yake. Mke ana haki ya kupewa nguo, ya kupewa sehemu ya kuishi, sio ya kupewa sehemu ya kuishi anayostahiki, ambayo amezoea, yani laiq biha. Sasa leo tutafuatiliana hivi, najua kwetu Shafiia lazima tueleze ni elimu. Kwetu Shafiia si lazima mke kukupikia baba, jua hivyo. Si lazima mke kukupikia, si lazima mke kukunyonyeshea mtoto, jua hivyo. Na mke anaweza kukunyonyeshea mtoto na akwambie nilipe wewe mume. Hadha ilmu lazima. Lakini tukienda hivi famili nyingi itakuwa si kuishi kwa mahaba, ni kuishi kila mtu asema bwana wajua wewe jana hukunilisha nyama na mimi labda nafaa kulishwa nyama. La, utapata mwanamke kuna vitu anafanya nini? Anatanazal, na kuna yule mwanamume pia kuna vitu anafanya nini? Anatanazal. Mara nyingine mwanamume anamtaka mke wake. Mke anambia unajua leo kidogo sijisikii. Anaitaje? Pale ni haki ya mume, lakini mume mwenyewe anafanya nini? Anajua kama vile ambavyo mke wangu kuna mambo yeye anatanazal, mimi pia kuna vitu lazima nifanye nini? Ndio maisha yataenda, ndio tutaenda sambamba, ndio tutaenda sawa sawa. Lakini ikiwa kila mtu anapigania haki yake, hatakuwa si ndoa tena yake. Itakuwa ni mambo ya kotini. Kweli watu wakifika kotini anakumbuka yale mambo yote. Kwanza unajua mimi nilikupa kadha, kwanza unajua mimi nilikupa kadha. Lakini wewe ukijaribu kufanya sulh, yule atasema haina neno. Manake umejaribu kusuluhisha baina ya watu. Kwa hivyo fikra ya kwanza, wewe ukawahi kuitwa. Unajua nyinyi mwasoma sasa, ama sisi tutasoma sasa. Inshallah mkirudi huko makwenu, mara nyingine inakuja baina ya makabila. Tutakuja tutagusia, yani sulhu katika sheria iko aina nne. Sulhu katika sheria iko aina nne. Hapa sulhu inayokusudiwa hapa ni sulhu ya muamalat, ya kipesa tu, ya kibiashara, ya kiakdi. Lakini sulhu katika sheria iko aina nne. Nyinyi mara nyingine mwaweza kurudi kule mkahesabiwa mashallah mashekhe. Mmesoma, wengine inshallah Mungu atawafungulia ni mtaendelea kusoma zaidi, sio? Mkirudi mashekhe mtaambiwa bwana njooni mufanye sulhu. Sio muje muendelee sehemu mwanza kusema wewe ulifanya nini? Haya, hiyo lazima ichukuliwe kisasi. Bado vita vitaendelea. Kwa sababu wewe ukija unaambia mfano mimi nimekosana na huyu Mukhtar. Kisha hata sasa amiri ndo amekuja, yeye anakuja kufanya sulhu. Badala ya kuja kusema bwana msamehe bwana, anasema angalia wewe kwanza wamdai huyu kadhaa na huyu alikupiga sijui nini. Sasa lazima wewe umpige. Kama ni kumtoa damu, mtoe damu sehemu fulani, kama ni pesa. Wafikiri sisi tukiondoka pale tutarudi urafiki? Tutarudi urafiki. Baadaye kukitokea shida bado tutakosana. La, lakini ukaja ukatuliza kwambia bwana unajua Mwenyezi Mungu apenda sulhu. Unajua Mwenyezi Mungu yasema sisi wa ndugu lazima tuwe pamoja. Wewe ikawa lengo lako ni sulhu. Hiyo ndo inafaa kuwa lengo la mwanafunzi ama lengo la mtu. Lengo letu sisi Waislamu inafaa kuwa sulhu, ndio jambo la kwanza tunalenga. Lakini utapata ya ilahi. Sisi tukipata sehemu watu wamekosana, sisi huenda yani ilikuwa tayari moto umewaka, sisi huenda tukatena mafuta ya taa. Yule utakubali vipi yule amekwambia vile bwana? Bwana fulani amekusengenya.
Wajua labda maskini amejisahau, msamehe, pia Mungu atakusamehe. Utakubali vipi wewe? Kama mimi sikubali akhi. La, haifai kuwa hivyo. Wanadamu kawaida, hata kusoma kwenye mambo ya sijui psychology ama nini, wanadamu kawaida wanapenda drama. Yaani leo ingekuwa tu madrasa. Nyinyi fikirieni hapa ukasikia kuna mtu yuachapwa pale. Juzi kulikuwa na mtu yuachapwa tuko darasani. Watu wote. Lakini sasa hii kila kitu kintulia, kila kitu chaenda kama kawaida. Hakuna mtu anayeangalia kule. Lau kukatokea mwanafunzi amechapwa kule, ile ndo topic itafanya nini? Itazungumziwa. Yule kwa nini anachapwa yule? Yule ashikwa na simu, yule ameiba, yule afanya nini? Yaani ile kile kitu ambacho kinaharikisha akili yetu, drama drama, mambo vita, kero, kutukanana, ndio sisi wanadamu tunapenda, ndio shida. Lakini Muislamu hafai kuwa hivyo. Muislamu anafaa kuwa anapenda utulivu. Anapenda mambo yaende tu kwa utulivu, bila kero, bila vita. Hiyo ndio hali ya Muislamu. Sasa ujue sisi kama Waislamu lengo letu katika mgogoro wowote, katika mzozano wowote, lazima sisi tutafute nini? Sulh. Sawa. Wasulhu kama qulna ala arba'i anwa. Yani kuna namna nne ama milango minne kuna sulh. Ima katika mlango wa jihadi, mlango wa jihadi kuna sulh. Mlango wa jihadi kuna sulhu inazungumziwa, na ni sulhu baina ya Waislamu na nani? Na wasiokuwa Waislamu. Kuna sulhu katika mlango wa inaitwaje, wa baghi. Huu mlango wa baghi huu, semaje Mwenyezi Mungu katika ile aya, fa in bagha ahaduhuma ala al-akhar, wakipigana Waislamu wawili haya, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu. Pale sasa sisi pia lazima tuende tufanye ile ni inaitwa ni mlango wa baghi. Tuko na wale wa matni ya Shujaa, tutaingia nafikiri baada ya muda mchache katika mlango wa baghi. Kwa hivyo kuna sulhu baina ya Waislamu na makafiri wakati wa jihad. Kuna sulhu baina ya mapote mawili yanayopigana vita ya Kiislamu, ama tuseme mlango wa baghi. Sawa. Kuna na sulhu katika mambo ya ndoa baina ya mume na nani? Na mke. Kisha kuna na hii sulhu sasa hii hapa ambayo ni baina ya waumini ama tuseme Waislamu umuman. Waislamu wako sana makabila mawili, family mbili. Hiyo sulhu hiyo ndo hii. Kwa sababu sana sana sulhu hii inataka kubadilishana kwa pesa fulani. Yaani kwa mfano sisi sasa ndo tumedhulumu, basi aje amiri, haya bwana, angalia basi wewe bwana, kama ambaye umemkosea bwana, yule amekusamehe, lakini mpe kitu kidogo, labda ng'ombe wake we uliwaua. Anataja kulingana na hali yani ya makabila, labda ng'ombe wake uliwaua ama uliiba ama, basi toeni kitu kidogo, mfanye nini? Mumtulize yule, mumpumbaze, mumfurahishe, basi mzozo ufanye nini? Uishe. Ndio sulhu hii ambayo tunataka kuzungumzia hapa. Ni sulhu ambayo iko inayofungamana na mambo ya mapeni, mambo ya biashara, mambo ya mali kwa ufupi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema Sheikh as-sulh. As-sulhu ina nguzo. Tutataja nguzo, masharti tutataja kesho inshallah Mungu kutupa uhai. Maana yeye hatotaja nguzo. Kwenye matni hakutaja nguzo. Ametaja tu aina za sulh. Nguzo ya sulh kuna aqidani. Aqidani sio? Leo watu wawili wanaokosana wale. Haiwezekani sulhu ni kwa mtu mmoja. Wewe wakorofishana na nani hata tulete sulhu? Korofishana na jini. Sawa? Waswigha. Swigha wazi, yani ijabu wa kabul, sio? Kisha kuna musalah anhu. Musalah anhu. Ma maana almusalah anhu? Almusalah anhu huwa shay alladhi turika. Huwa shay alladhi turika. Yani angalia. Hii sulh ni hivi, acha niwape mfano. Ghaliban sulh inakuwa hivi. Mimi kuna kitu nadai ni changu. Ama aks, mimi huwa sipendi kufanya mtu mwingine ndo amenidhulumu. Sasa tuseme wako amekwenda kwa amiri. Ambia amiri, bwana yule Ahmed ameniibia ile ardhi. Ile ardhi ni ya nani? Ni yangu. Maana labda mimi nilikuwa mwanasiasa nikanyakua ardhi. Basi wakaja kusema ile ardhi ni yangu. Mimi nasema si yake bwana, ni yangu. Sasa amiri akaja akatuketisha sisi wawili. Basi Wako akasema basi sawa, badili ya ile ardhi nipe 100,000, nifanye nini? Iwe ni sulhu, tumekubalia ardhi baki nayo wewe mpaka mimi nikubali ama kuje baina. Ndio sasa tutafika kwenye sulhu. Sasa musalaha anhu ni nini? Ni kile alichokiacha. Si alikuwa anadai ardhi, eh? Badili ya ardhi nikampa kitu kingine. Sasa ile ardhi inaitwa musalah anhu, huwa maturika bisababi sulhi, musalah anhu. Kisha nguzo ya mwisho ni musalah alayhi. Musalah alayhi ni kile kilichochukuliwa. Kuna masharti inshallah tutazungumzia kesho, naona time imekwenda. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. As-sulhu lughatan qat'u an-niza' wa shar'an 'aqdun yahsulu bihi dhalika. Tutaanza hapo inshallah. Kwanza tutazungumzia masharti ya hizi nguzo, baadhi yao kuna maelezo. Musalah alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.